Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya waja yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Khadija Kopa siku ya jana kufanya interview kwenye redio ya Jambo FM na kuulizwa kuhusu Zuchu kwamba alimjibu nini Zuchu siku ya kwanza ambapo Zuchu kamfuata mama yake na kumwambia yupo kwenye mahusiano na Diamond, na haya ndo alikuwa majibu ya Khadija Kopa.
Mimi na Diamond 1 2 3, alafu mama akasema kwamba sisi hatuna masuala ya boyfriend na girlfriend.
No girlfriend, yeah.
Aje alete, aje afate protocol zote. Yani
Lakini pia nilimpa tahadhari nikamwambia utamweza mtu maarufu anapewa ni wawivu mpaka na wanaume wenziwe, utamweza kweli?
Mama baada ya Zuchu kwenda kuongea na mwenzake, nini kilifuata? Yani story
Mimi mwenyewe nikaambia ile inaitwa mashine gani ile, itakuua. Mpaka leo Diamond mwenyewe aliyosikia amecheka kweli, alipoambiwa nimeambiwa wewe ni mashine gani, amecheka.
Mashine gani? Okay.
Nikamwambia atakuua, maanake yule anagombaniwa na wanawake wote wa mjini.
Ndio.
Mtu yule ana kuna kazini, kuna wapi, kuna wapi, wanaume wenzie pia wanamuonea choyo. Sasa wewe utamweza? Akaambia kama utamweza basi njoni muoane.
Ndio.
Basi.
Kwa hiyo mashine gun baada ya kupewa hizi taarifa akaandika barua, akafuata protocol zote kama dini yetu ya Kiislamu.
Sisi kwetu hakuna barua. Sisi Wazanzibari hatuna barua, mambo ya barua.
Ndio. Nini kilifuata?
Mdomo tu unatosha, ukisema tu unatosha. Yeye mwenyewe Diamond siku ndo zungumza naye akanambia mimi nampenda sana Zuhura mama, nataka nimuoe kwa sababu nilikuwa natafuta mwanamke mwenye mambo tabia kama hizi. Na nilikuwa naomba Mungu kwa siku nyingi, nimepata Zuhura ana mambo mengi, hivi na hivi, mwenyewe akashajiridhisha. Kaambia basi kama unataka kumuoa muoe mwanangu.
Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Wale ambao ni timu Zuchu na wale ambao sio timu Zuchu wanavaana kweli kweli hapa, wamevaana hatari. Kuna shabiki huyu hapa anasema mama na mtoto wanajipa moyo kweli kweli. Huyu anasema sikaolewa, wanajifariji nini na washafunga ndoa. Huyu akaja akasema ndoa gani? Kipindi Diamond mwenyewe kashasema sina mke na mimi sijaoa, itakuwa ukufuatiliaga historia ya hii ndoa. Anasema kuwa Zuhura alizimia, hali ikawa tete, anataka kujiua, eti Diamond amuoe, akiitwa shehe bila hata familia ya Diamond Platnumz kuwepo. Unaijua familia ya Bi Sandra wewe? Yetu macho, wacha tuone uko mbele. Huyu anasema Mungu wangu. Huyu anasema kwani angelijiua Diamond angepoteza nini kama kweli alikuwa hampendi? Ila binadamu bwana, sababu tu za kutoamini kuwa Zuchu hapendwi. Kwamba sababu tu za kutoamini kuwa Zuchu anapendwa, kaachwa Tanasha na mtoto mchanga. Yakasema kwamba endeleeni kujipa moyo hivyo hivyo, eti tabia nzuri. Tabia gani? Kwa yale matukio na talaka juu. Wazanzibari wataroga dunia nzima kisa tu hela za Diamond. Kwa sababu kwamba sasa, kwa taarifa yako, Diamond anaingiza pesa kupitia Zuchu. Bila hivyo siku nyingi angeshambwaga. Anasema mke na mume hawana nyumba moja, ni ndoa gani hiyo? Huyu akaja akasema Khadija Kopa akasema mpaka wanaume wenzie wanamuonea wivu. Sasa ndo tunaanza kukubali kupitia nyie, hamchoki. Anasema hata wasipokaa nyumba moja, wewe na kuuma nini? Yeye anasema sasa mimi ni mwanaume, wewe mjinga kweli. Hakuna mke na mume wasioishi pamoja, hamna ndoa ya hivyo, hapo mnajipa moyo tu. Huyu akaja akasema mna roho ndogo, kwamba mna roho ndogo. Anajua wabongo mnapenda life ya watu wasielewane elewane. Na kwake ndo faida, kwa hivyo ndio maana anawachanganya. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyu, una miaka mingapi kwanza? Maana akili zako ni changa sana. Kama kujiua ndio dawa ya kuolewa, wangefanya wengi sana. Anasema kubalini tu, anasema ndio kashaolewa. Kwa sababu kwamba huyu mama bwana, hizi interview nyingi ni za nini? Huyu akasema kwamba ni kama msichana wake ameachwa na mimba, ni kama msichana wake ameachwa na mimba, kila siku interview. Sasa kwamba kumbe Wazanzibari sio muhimu kutoleana barua na hamsemi. Huyu anasema hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba he balaa, kwa sababu kwamba barua ya nini sasa? Ukienda kwa mdomo unajibiwa hapo hapo, mke unapata au hupati. Mambo ya barua ni huku kwenu. Anasema mtu anaumwa macho asomewe barua.
Ongea jambo liishe. Yakasema kwamba every day this family, kwamba every day this family, mbona hatukumuona Mama Tanasha anafanya hivi? Yanasema Mama Tanasha na Tanasha ndio kina nani vile? Yanasema kwamba sababu wao sio famous, kwa sababu kwamba uli kuwa una mjua Zuchu wewe. Yanasema mama mtoto wa Diamond Platnumz, kwamba mama mtoto wa Diamond Platnumz, mwanamke hivi mmoja amazing aliyemzalia Diamond yupo. Anasema imekuingia dada, ama bado umeshikilia kama kikanka wa taifa. So huyu hapa amemjibu huyu shabiki aliyesema Mama Tanasha na Tanasha ndo wanani vile. Huyu akasema kwamba kwa kuwa angekuwa amazing angemzalia kwamba angekuwa amazing angemzalia kina Omah Lay, kina Rema huko ambao hawana msururu wa watoto na different baby mamas. Yeye alivyokuwa desperate akajidumbukiza kwa baby mama namba 5 upo. Kwa hivyo hana amazing wowote ule. Yakasa kwamba watu jamani hamlali jamani. Yakasa kwamba shangaa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mashine gani? Huyu akaja akasema kopa huyo. Kwa sababu kwamba upuuzi tu. Anasema shida zinawasumbua. Kutwa Nasibu, kutwa Nasibu, mpumzisheni mtoto wa Mama Dangote jamani. Huyu akaja akasema anasemaje huyo? Anasema muongo huyu mama. Huyu akaja akasema mkweli. Anasema ni wewe mpende msipende ndio Mrs Nasibu sasa. Huyu akaja akasema kwamba amuwezi. Anasema si unaona anavyozalilishwa. Huyu akaja akasema bi mkubwa kuwa na aibu wewe. Wewe ni Muislamu bwana, hakuna vitu vya namna hiyo katika ndoa ya Kiislamu. Sema unataka kupotezea. Anasema mlilazimisha kufunga ndoa tena mkeka bila hata mwanafamilia yoyote kutoka upande wa Nasibu kuwepo, na mpaka leo hamuongei baina ya familia, kwani hatujui. Yakasema kwamba umeandika kwa uchungu sana, lakini pole sana. Tayari kisu kwamba tayarisha kisu chinje mbuzi mwaya, leo ni Idi. Mwaza kwamba kabisa kalazimisha ndoa ya mkeka kisa bosi wa Zuchu ako na mali na fame. Anasema sasa matukio ni mengi, bwana hatambui kama ako na mke, mwanamke naye bwana angu na hawaishi pamoja. Aibu gani hii kulazimisha ndoa juu ya mali? Kama Mondi angekuwa na mali na hela, Zuchu na mama yake wangelazimisha ndoa ya mkeka? Duh,